Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikosa kusubscribe, ku like na kucomment na kuweka alama notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi ambapo tunakuwa tunaweka. Hayo tuko nayo hivi sasa ni kuhusiana na meneja wa habari na mawasiliano ya klabu ya Wananchi Africans Ali Shaban Kamwe, lakini pia Ahmed Ally ambaye pia ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo live kabisa Ali Kamwe ameweza kumkana wazi wazi kabisa Ahmed Ally kwamba hawana urafiki kabisa na kusema kwamba hamfahamu kabisa Ahmed Ally, lakini kinachokutanisha ni kazi pekee, lakini kinachokutanisha ni majukumu ya kikazi, kwa maana ya kwamba yeye kama msemaji wa Yanga, lakini pia Ahmed Ally kama msemaji wa Simba. Lakini Ahmed Ally mwenyewe live kabisa wakiwa wameketi pamoja, yeye akasema kwamba yeye ni rafiki mkubwa kabisa wa Ali Kamwe, na hii urafiki wao hujaanzia tu walipokuwa wasemaji, kwa maana mmoja alipokuwa msemaji wa Yanga, lakini pia mwingine alipokuwa msemaji wa Simba, lakini urafiki wao umeanzia nyuma kabisa na kuona kabisa kwamba tabia zao zilikuwa zinaendana, ni watu ambao walikuwa na share vitu vingi sana. Kwa hiyo Ali Kamwe akasema kwamba mimi sina urafiki naye, lakini Ahmed Ally akasema mimi nina urafiki naye, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye anasema kwamba ni mtani wake sana. Lakini kitu kingine ambacho alikizungumza pia Ahmed Ally alizungumza kuhusiana na kwamba Ali Kamwe hivi sasa asiitwe tena Ali Kamwe, akasema kwamba aitwe Ali Makundi, na hii inafuatia baada ya wananchi Young Africans kuweza kutolewa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini pia Simba Sports Club akisonga mbele katika hatua ya robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo Ahmed Ally akamwambia kwamba Ali Kamwe sasa hivi ataitwa Ali Makundi na sio Ali Kamwe kama jinsi ambavyo jina lake lilivyo. Kwa hiyo utani ukaendelea, lakini pia Ahmed Ally akaendeleza tambo zake, lakini pia akaendeleza kuendelea kujigamba katika hatua ya robo finali katika klabu la shirikisho barani Afrika baada ya kuweza kuingia katika hatua inayofuata, lakini Young Africans kushindwa kwenda kwenye hatua inayofuata, basi mambo yameendelea kuwa mengi sana, lakini pia wameendelea kusemwa na kusimangwa kila kuitwapo leo, na mambo yanaendelea kuwa mengi sana, lakini pia kila siku jambo linazidi jipya sikukatana kama hivi, lakini pia kwenye jina jipya la Ali Makundi, unalionaje hilo? Limekaaje hilo kwa wananchi Young Africans, lakini pia kwa meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya wananchi Young Africans kuitwa Ali Makundi Ali Shaban Kamwe? Yes, yeye akatanisha tu kutabasamu kama amefurahi fulani hivi, lakini ni mtu fulani ambaye anaonyesha bado hajakubaliana na ile hali ya kutolewa katika hatua ya makundi katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo walikuwa katika mchezo ambao wa mwisho ulichezwa kwa Benjamin Mkapa, ambapo walishindwa kwenda kwenye hatua inayofuata. Hicho ndicho ambacho kinajiri katika football, lakini pia ndicho ambacho kinajiri kwa wasemaji, ambapo kumechangamka kweli kweli, na kila siku mambo yanazidi kunoga na mambo yanazidi kuwa mapya. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.